Poa.
Anza. Bwana, mambo vipi?
E bwana, poa, nakwaje mwanangu?
Kama kawa, leo Simba wanaingia dimbani. Jana mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Hilal.
Yeah.
Tukianza na mchezo wa jana, kukumbushia kidogo kwa sababu stori nyingi zishazungumzwa. Wewe binafsi unazungumziaje mchezo?
E bwana, ukinikumbusha jana ujue naweza nikalia blaza. Sababu jana ujue ni mwenyewe jana nimekaa kimajonzi. Mimi ni Simba lakini nimekaa kimajonzi. Kwanza ukiangalia nchi imezalilishwa. Haiwezekani timu kama Yanga goli 2 bila. Alafu kitu cha pili naye vile vile. Sawa, hii ni timu ya mke wangu. Sawa, mama yangu mzazi pia ni Yanga pia. Shangazi yangu pia ni Yanga. Mtoto wangu wa kike naishi naye pia ni Yanga. Kwa hiyo ni timu ya familia yangu ambao ni wa kikeni. Kwa hiyo unanikumbusha majonzi ndugu yangu, naweza hata nikalia. Leo hii asubuhi ujue pia nimempiga pia mwanangu wa kike anaitwa Nahia. Nimemwambia mwanangu hesabu kuanzia 1 mpaka 5. Mwanangu kahesabu 1, afuka 3, afuka malizia na 2. Nimwambia mwanangu, sasa hadi sasa hivi una miaka 2 unashindwa kuhesabu 1 mpaka 5. Akaniambia hamna bana, nikamwambia rudia. Kahesabu tena 1, afuka 3, afu kamalizia na 2. Nikamuuliza, nikamchapa, nikamuuliza mwanangu kwa nini umeshindwa kuhesabu? Ananiambia baba mimi nimeshindwa kuhesabu kutokana na matokeo ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wameanza na 3 na moja kwenye ligi, alafu wakaja 3, alafu jana pia wamemalizia. Wewe una maana kwamba unanikumbusha machungu, labda tuzungumzie hii leo.
Mchezo wa leo Simba dhidi ya Bravos. Usipige story, nataka tupige story za kiufundi zaidi. The way ambavyo unawafahamu Bravos, the way ambavyo unawafahamu Simba, ukiwa kama shabiki unaonaje mchezo?
E bwana, mimi wa jamaa naweza nikasema siwajui, siwafuatilia. Mimi siongopi, naongea ukweli. Hawa jamaa sijawafuatilia, siwajui. Sawa bwana eh? Kwa hiyo mimi naweza nikasema hawa jamaa kwa hiyo ni kama ni underground kwetu. Bado ni maforena, bado ni watoto wadogo sana. Kwa hiyo tunaweza tukawapiga goli nyingi tu. Kama goli 4 tunaweza tukawapiga, na kama ingewezekana pia naomba kama uongozi wa Simba Sports Club wananisikia, naomba jamani wachezesheni basi hata Simba B basi. Hii mechi ya leo hata Simba B mimi naomba. Simba leo watoto wacheze leo hii fresh tu na tunashinda.
Hata Yanga jana walisema hivyo. Hata Yanga kabla ya mechi jana walikuwa lakini yaliyotokea ni tofauti.
Sasa Yanga ndugu yangu, kuna timu. Kuna timu ndugu yangu Yanga. Yanga hamna timu. Sio rafiki yangu anakonda, alinenepa huyu. Ya matokeo ya mechi 3 tu sasa hivi anakonda, sinamuona shetani. Wewe uone sasa hivi tunavonenepa na mwanangu hapa. Yaani sasa wewe yani Yanga ndugu yangu sasa hivi bwana. Yaani usizungumzie kabisa kuhusu Yanga.
Naingia.
Bwana, mambo vipi?
E bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Kumekucha, tumekuja kuwashuhudia mabingwa wapya wa kombe hili la shirikisho.
Leo ni siku nyingine tena, mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kupoteza mchezo kwa siku ya jana, Simba wanaingia dimbani. Ukiwa kama shabiki wa Simba, kiufundi mchezo huu unatabiri nini ukilinganisha na yale yaliyotokea jana?
Kwanza kwenye football inatakiwa kwanza tuwaheshimu wapinzani. Unaona ndugu zetu moja kwa moja wao walikosa heshima kwa mpinzani wao. Ndio maana umeona kwenye place tukianzia na Alima Kamwene alivyokuwa Jangwani pale akana lazimisha kwamba hatuwezi kufungwa mara tatu mfululizo. Kama hujajichanga karata zako vizuri, we ni nani blaza? Unafungwa. Akaja kwenye place pia kapteni wao Bakari Nondo Mwamnyeto, nilimsikia alisema watafungwa tano. Football wa hivyo haipo hivyo. Lazima kwanza uipe heshima yake football. Mpira huu una maajabu yake brother. Ngoja nikupe tu maajabu madogo. Sumeiona Yanga hapo ilitufunga Simba Sport Club. Lakini Yanga ilifungwa na Azam. Azam sisi tumemfunga goli 2. Tabora yule aliyofunga Yanga goli 3. Sisi tumemfunga goli 4. Hiyo ndio heshima ukiwaheshimu wapinzani wako. Hayo ndio maajabu pia ya mpira. Yanga ilikosa heshima sana, ilisahau yule ni mkubwa mwenzake kwenye kombe la kimataifa. Kwa sababu Al Hilal mpaka anafika pale kuna vizingiti vingi sana amepita. Yanga alikosa heshima ya mpinzani. Unaona mechi ilikuwa moja kwa moja ya upande wa Yanga kipindi cha kwanza na cha pili. Lakini Ibenge alienda akapiga tu counter attack hizo tatu, mbili zilizaa goli moja. Diarra kama uliona alikuja kupunguza goli ambayo alipigwa chenga ile, mpira haukuweza kuingia kwenye nyavu. Na kwa upande wangu mimi Yanga mdomo ndio umewaponza, wanajipa zile quality ambao hawako nazo. Mechi ya leo kiufundi kwanza ukiangalia hawa Maquinho hawa nani timu hii kutoka Angola FC Bravo da Maquinhos ni timu ngumu sana na ni timu kubwa sana. Sisi Sisi lazima tumheshimu mpinzani mpaka anafika hatua hii. Kuna vizingiti vigumu ameviruka huko. Kwa hiyo lazima tumpe mpinzani heshima yake. Kitu kingine ambacho kitaenda kutokea labda yawe maajabu ya mpira ambayo tunayashuhudia ulimwenguni kote, lakini sisi kama Simba tumejiandaa sana kwenye mechi ya kimataifa hii. Kitu ambacho kinanipa furaha na kinanipa nije kifua mbele kwenye mechi ya leo kuja kuiongelea Simba yangu Sport Club, kuwa na kocha mwenye mafanikio. Fadlu watu wengi hawamfuatilii. Alipokuwa Raja Casablanca alishawahi kuchukua kombe hili la shirikisho. Kwa kuwa na kocha mzoefu, hata kama una wachezaji wa kawaida, kuna mbinu na maarifa ambayo yanaenda kuwa wachezaji, yanaenda kupandikiza wachezaji, wanapata spiriti ya namna gani ya kupambana mechi. Simba kimataifa so issue. Hata ukimchukua mtoto mdogo ukimwambia mechi ya leo Simba anaenda kucheza kwa namna gani, hawezi akakwambia nini Simba kinaenda kufanyika. Sisi wenyewe hata baadhi ya wanasimba kutokana na kocha wetu, mpaka kuna muda kocha huwa anatuchanganya namna ya formula na mifumo ambayo anaenda kuicheza. Lakini mimi kwa upande wangu najiamini sana na Simba yangu kutokana na sisi tumewaheshimu wapinzani na tunaenda kuwin kwenye mechi ya leo. Benjamin Mkapa kwa wapinzani ambao wanatoka kwenye mashindano ya nje ya nchi ya Tanzania inakuwa sio sehemu salama na ni tanuri la moto. Tunaenda kuwachoma, wanaenda kutoa kila rangi.
Umejipangaje ikiwa matokeo yatakuwa ni ya utofauti?
Of course kwenye mpira kuna matokeo ya aina ya furaha, kuna matokeo ya huzuni pia. Kama tokeo litakuja kuwa la huzuni, basi itakuwa ni tokeo la kuumiza na la kukatisha tamaa sana. Lakini kupitia Simba yetu tunajiamini sana. Sisi mechi yetu kama tukifungwa si waga tutafutagi mtu wa kusingizia. Wenzetu wanatuambia eti mechi zao tunacheza. Mimi nawahakikishia kama mechi zao tungekuwa tunazicheza wangekuwa wanashinda. Mechi zao kama tungekuwa tunazicheza wangekuwa wanashinda. Sisi hakuna hata mechi ya Yanga. Yanga iko klabu bingwa, sisi tuko shirikisho. Wapi na wapi? Mbingu na ardhi hatuwezi kukutana. Kwa nini tucheze mechi zao? Wamekosa mbinu ambazo wanasema ikosa maua inasingizia jua. Hawana kitu cha kuweza kunani, wanasingizia Simba tunacheza mechi yao. Sisi kama tukifungwa tunaamini matokeo ya mpira ndio football. Sisi mashabiki wa Simba tumekuwa sana. Huwezi kumuona mshabiki wa Simba alalamike kwenye vyombo vya habari aseme kwamba eti mechi zetu wanazicheza. Tumeona jana Yanga imeingia kwenye rekodi, ndio timu ya kwanza kuanza kukosoa profile ya kocha. Jana nimeona mashabiki wa Yanga wote wanajua ukocha. Sasa hivi kila shabiki wa Yanga atakuwa anakuja kukaa kwenye benchi ya ufundi. Wanamkosoa nani kocha? Toa. Mashabiki wote wa Yanga wanajua issue za ukocha. Sisi tunaamini football. Tukifungwa tunayapokea matokeo ya pamoja. Tukishinda matokeo ya furaha yanaenda kwa pamoja. Tutafurahi kwa pamoja, tukiluzi tutaluzi pamoja.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Bwana Shetani wa Dar es Salaam Young Africans. Mambo vipi brother?
Mambo sio mazuri, mambo sio mazuri kabisa, sina raha.
Leo ni siku nyingine, lakini yale ya jana
Ni siku yani mimi sijui leo ni lini na ni tarehe ngapi na ni saa ngapi. Nimekuja tu hapa tu ili mradi. Yanga, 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 mechi tatu nafungwa timu kubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
lakini Al Hilal sio kuwalaumu, ni timu kubwa.
Sawa, mimi sijakataa. Unajua timu kama Yanga sisi ambao tumejiwekeza, tumesajili kikosi hiki kwa ajili ya klabu bingwa. Baada ya Azam kutufunga lile goli, kila timu inaangalia mfumo ule ule wa Azam. Tabora kaja akatupiga goli hizi Mlambasari. Al Hilal naye vile mle wanaiacha Yanga inacheza inacheza inacheza. Vile vile ndo napitia. Mimi naumia ndugu mwandishi wa habari, maumivu nayoyasikia ni makubwa. Yanga kama Yanga, sisi tumesajili kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Mchezaji namba 10 kama Aziz Ki, sijui tatizo ni nini, kugeuka kwenyewe anakuwa mzito. Tunataka matokeo. Yanga tumeshangilia sana ligi ya ndani, vikombe vyote tumebeba. Yanga tumewekeza na kumwambia injinia tunataka kombe la klabu bingwa. Haya, Al Hilal likachukua pointi yetu kaondoka. Sasa mimi niongee nini ndugu mwandishi wa habari? Naumia. Naumia Baba Rabiati.
Ukiachana na kuumia, huenda ikawa mchezo wa leo Simba na Bravos unaweza ukakupa matumaini. Ukiwa kama mshabiki wa Yanga unazungumzia nini?
Mimi kama mimi nasema kwamba hii ni mechi za kimataifa zinatangaza nchi, lakini ili vita isiwepo, Simba hii mechi akishinda watatuzomea sana.
Kwa nini uumie sana?
No, Simba hii mechi akishinda Yanga tutapita wapi Tanzania?
Kwamba aliwakilisha vipi?
Hakuna kuwakilisha, watatuzomea na yeye Mwenyezi Mungu. Vile vile tulivyofanywa jana na Al Hilal, naomba na Simba leo afanywe vile vile kipindi cha pili afungwe.
Ili yani vita isitokee, Simba akishinda sisi tutazomewa sana.
Kama taifa tutakuwa tunarudi nyuma sasa.
Masuala ya nyuma utajua wewe. Mimi leo nimekuwa mhujumu uchumi. Naomba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba chura, ukaumba nyoka. Naomba leo Simba apigwe goli 2 kipindi cha pili. Mwenyezi Mungu nisaidie ya Rabbi, Yanga yangu jameni. Mechi tatu mfululizo wameturoga, wametupulizia uchawi. Sio kama nielewa mai wangu jameni, niache kwanza.
Kwani haya matobo ndio walikuwa hizi mechi tatu mfululizo?
Niache, nimsharibika kisaikolojia.
Maombi yako makubwa leo Simba.
Ndugu mwandishi wa habari, nataka niongeeni kitu. Narudieni tena. Haya mambo kama yapo, nilikuwa naomba Yanga wakaangalia hizi mpira ili Yanga ende mbele. Kama swala ya kafara, kutoa kafara yapo, mimi niko radhi Yanga walitoe kafara, niwe ndondocha mdomo wangu upinde ili niende mbele, mpira Yanga uende mbele.
Usio unakosea. Unasikia?
Haya mambo kama yapo, lakini sijui kama yapo.
Mambo gani?
Au hujanielewa ndugu mwandishi wa habari?
Mambo gani? Mambo gani kama yapo?
Hujanielewa. Narudia tena kwa akili yangu timamu. Nilikuwa naomba Yanga waangalie masuala haya. Kama masuala ya kafara yapo, natakiwa mtu atolewe kafara, Yanga ende mbele. Mimi niko radhi Yanga wanitoe kafara, na Emmanuel Mwe mwenye mistari ya mahindi Manzese naye akasema yuko radhi Yanga imtoe kafara.
Sio kafara. Umeshasikia kwamba kuna mganga anadai Yanga au hujasikia?
Yanga hatuna mganga, Yanga tunamtegemea Mungu. Yanga hivyo vitu hatuna, ila nilikuwa nasemaje, kama vipo waviangalie. Ila nawaambieni ndugu waandishi wa habari, tumenyanyaswa kwa muda tu kidogo, tumefanywa hivyo, ila Yanga ni bingwa na kuna timu yoyote itochukua kombe ya ligi ya ndani. Nabeba na nabeba. Ni kidogo tu, wachezaji wa Yanga wajitafuti, wanaojitafuta ni wa Simba. Yanga kidogo nimeteleza, na nawahakikisheni Aziz Ki yuko salama, Pacome yuko salama, kikosi cha Yanga kiko sawa, ila kidogo tumeteleza.
Shageuka.
Hata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai alivyokuwa anataka kusimamisha Ukristo, alipitia mitihani, alifuatwa na nyoka, akamwambia jitupeni mlimani nikupe mali. Yesu akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Baadaye wakampiga msalabani Wayahudi, lakini akafa, akaenda kuzimu, akachukua ufunguo akampeni wa Kristo, akasema Ukristo mpaka leo umesimama. Na Yanga naifananisha na Yesu, na Yanga inapitia mitihani. Yanga naye itakuja kuchukua nini? Ubingwa.
Ngoja kwanza, ngoja. Kipindi unashinda, ngoja. Kipindi unashinda, mlikuwa mmeshaanza kumjaribu Mungu kwa sababu mlisema kwamba mnataka mcheze na nani? Na malaika, au sio hivyo? Kwa nini sasa unaanza kufikiria
Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, tuna haki ya kucheza na malaika, si sokoro.
Sasa malaika ajaja ndio wakaja Azamu.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ya Arabi.
Umeona tena?
Naomba Simba leo ifungwe hata goli 2.
Umeona Azamu? Ya jero tu, askrimu ya jero tu ya Azamu imemaliza kitu.
Naomba Simba ifungwe potee.
Malinda yote amemaliza. Tukaja Tabora asali. Dumu tatu. Haya juu jana hapa. Usilie, huyu ni kawaida.
Tabora Lambazari.
Sasa ndio upande wenu asali.
Tabora.
Asali baba.
Tabora, Mungu.
Asali baba, mbichi hiyo. Jamani sisi hatuna mengi. Twende kaangalie burudani, acha kuteseka, hamia upande huu.
Naumia mimi, naumia.
Hamia upande huu. Sisi hapa tunajua tukiwa wabovu, tukiwa wazima tunavumilia.
Naumia mimi, maisha yangu nimewekezwa Yanga, naumia.
Nyie mbona tayari mshaanza kusema oh, mwalimu mechi yake eti ya kwanza na ya mwisho.
Nakupeni taarifa, ubingwa
Wapi?
na ubeba mimi ubingwa.
Si mpya. Wewe ubingwa unabeba kutoka wapi?
Situko wote na ubeba, wallahi nabeba mimi ubingwa.
Labda ufunge furushi useme huu ndio ubingwa ndio utaubeba.
So frush tunabeba sisi Yanga kubwa.
Sio kweli.
Mguu mmoja wazikiwa kushoto Simba nzima yao kwasi.
Mguu wa jana Aziz Ki anapiga kama kishuti hata cha nani cha kura wangu yule.
Ni kimda, ni kwa muda, ni kwa muda tu.
Mimi nakula doto na kula.
Ni kwa muda.
Unasikia wewe? Yaani kishuti aliyopiga kile nafikiri kama mtoto wangu alikuwa anacheza sebuleni yani. Unaona mfunga kwa staili ile.
Ndugu mwandishi wa habari, hii ni TV gani?
Ushaisha.
Hiyo TV imebarikiwa na kibali cha Mungu. Kaifuatilieni sana mwaiki pale. Hakuna TV kubwa kama hii duniani na haitatokea. Kwanza ni alafu inafuata ya Mr Bean.
Nashukuru sana.
Yeah.